Master.
Konki, Konki, Konki Master.
Eh bana, imekuwa ni sign ambayo imekurudisha vizuri kwa saizi. Tutegemee kitu gani kikubwa kutokana na hiyo Konki Master, ukiacha tu kwamba tayari Wasafi wamekuchukua wanakupeleka katika tamasha lao kubwa ambao wanategemea kulifanya hivi karibuni?
Mipango yote inapangwa na Mwenyezi Mungu, na wakati nafanya harakati hizi za baada ya kutumwa na Mwenyezi Mungu kumwakilisha kuhusiana na Usodoma na Gomora unavyoendelea kwenye vyombo vya habari na kwenye tasnia nzima.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu akanitumia mimi. Unajua Mwenyezi Mungu anaishi kwenye miili yetu, hii ni mahekalu yake. Unapokuwa mtu wa Mungu, Mungu ndo anaishi ndani yako. Lakini unapokuwa mtu wa dhambi, Mungu anaondoka, anaingia shetani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi Mungu anaishi kwenye hekalu langu hili, na ndio akanipa ujasiri na uthubutu wa kutaja wazi watu wanaoiharibu jamii. Ushaelewa? Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi ya Mungu.
Okay.
Sikutarajia watu kama wataipenda hiyo Konki, Konki, Konki Master. Na mpaka sasa hivi East Africa ndio slogan inayotamba. Kwa hiyo sikutarajia na sikuwa na mpango wa hiyo, nilijua tu ni jina langu mimi ambalo la Konki.
Okay. Okay. Okay.
Lakini watu wameipenda na kila mitaani watu wanajiita makonki, makonki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni nguvu ya Mwenyezi Mungu, mimi sikutaraji. Na Mungu anapofanya kazi ndani yako huwezi wewe kujua kwamba itakuwaje.
Okay.
Ushaelewa vizuri? Na ndio maana mtu akiwa anaishi na shetani anaweza akaua. Alafu akiwa jela ndo anaanza kushuhudia niliua, kumbe ilikuwa sio akili yake.
Okay.
Kwa mimi naamini swala la kutangaza majina ya mashoga ilikuwa sio mimi, ni kauli ya Mwenyezi Mungu.
Okay, pia kipindi cha nyuma RC alishaikuwa na kampeni kama hiyo. Tutegemee kwamba labda Dudubaya ulikuwa umeamua kuitaja hiyo, kama asingeitaja yeye, ulikuwa na muda wewe mwenyewe kuweza kufanya hivyo pasipo yeye kuleta hiyo kampeni tena kwa mara nyingine.
Niliojiwa na chombo kimoja cha habari, nikataja majina walivyopeleka, wakaanza kuyaminyaminya asisikike. Sasa maana yake nini?
Okay.
Kwa hiyo ikabidi mimi nitumie ukurasa wangu wa Instagram ambao ni Dudubaya TZ.
Kwa hiyo media ilivyokuwa inaminyaminya yale majina ulivyokuwa unayataja.
Walikuwa wanaogopa, nikaona labda ni washirika na wenyewe pia. Kwa hiyo nikaona no, Mwenyezi Mungu akaniambia use this way, ndio nikatumia njia hiyo na ujumbe ukafika.
Okay. Okay.
Na listi bado iko ndefu, lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa akaniambia taharuki imekuwa kubwa sana, nitulie kwanza.
Kwa hiyo aache kwanza kwa sasa. Okay.
Yeah, man.
Tukiachana na mambo ya ushoga na vitu vingine, tutegemee bomu kubwa jingine ambayo unataka kulilipua.
Kwanza sasa hivi unajua, kwanza mimi siko busy na muziki, japo nina ngoma nyingi studio.
Yeah.
Nilikuwa sina, kwa sababu kwanza mimi sina ziki na muziki. Nilishatajwa sana kwenye radio toka 99, radio zinanipiga, zinanitaja, kwa hiyo sina dhiki ya kusikika kwenye radio.
Yeah.
Sina dhiki ya kuonekana kwenye TV. Sina dhiki ya kuonekana kwenye gazeti. Tayari mimi ni Dudubaya, yani hata nikifa Dudubaya yupo. Shana Konki Master yupo. Shana vizuri. Nikasema let me change my life. Let me present God. Let me clean my society. Nisafishe jamii ubovu. Ndio nikaanzisha neno kuntu la Dudubaya kwenye Instagram.
Okay.
Na baada ya hapo nasubiri vifaa vyangu vinakuja, ndio nafungua studio kama hii yenu hii.
Okay.
Ushaelewa? Ndio inakuwepo Mambas TV ya online, alafu na production ya hiyo neno kuntu.
Okay.
Kwa hiyo natumia studio hiyo kwa ajili ya kumwakilisha Mwenyezi Mungu. Ninapoona madawa kulevya yanazuru vijana na waelekeza, ninavyoona uchangudoa, kitu chochote ambacho kiko against na Mwenyezi Mungu nakemea. Ndio kazi inayoifanya kwa sasa hivi.
Okay. Na hivi karibuni AY, mmoja kati ya wasanii ambao walikushauri uweze kulisajili jina lako la Konki, lakini baada na AY kupita na hiyo issue, ikatokea mtu mwingine anaitwa Baga, kwenye bio yake hilo jina la Konki limetumika, inaonekana kwamba umemuibia. Wewe unalizungumziaje hili?
Nilijiita Mamba, akatokea Sheta akajiita Mamba.
Aha.
Kuna akina Dudubaya wengi tu mtaani.
Yeah.
Sasa hivi kuna akina Wawili chafu wengi tu mtaani. Huyu Mange Kimavi kasema hilo jina kuna Konki. Huyu Konki wewe unamjua? Huyo anafanya kazi gani?
Namfahamu, anaitwa Baga Mtemi, ni mwigizaji wa filamu.
Kacheza filamu gani?
Filamu zake ni nyingi, sifahamu kwa.
Mlishawahi kumhoji interview yoyote?
Yeah.
Nyinyi.
Yeah, lakini hatujawahi kuongelea swala la Konki.
Ano, yani interview kwenye media kuongelea kazi zake na watu wanamjua mtaani.
Wanamfahamu.
Mbona mimi simjui?
Ah, labda kwa sababu wewe uko mbali.
Na mimi ni mtu wa movie. Mimi nimecheza The Mask na Auntie Ezekiel pamoja na nimecheza The Leopard Ghost na Ahmed PhD. Mimi mwenyewe nimecheza movie.
Okay.
Ukiniangalia tu mimi ni mtu wa movie.
Yeah.
Unanielewa? Kama mimi simjui huyo. Huyo sio mcheza movie. Alafu pili, sipendagi kubishana sana na watu wanaopitia upepo wa mtu. Mimi sanaa yangu haiishi kwa kiki.
Okay.
Sio, umeshaelewa vizuri?
Yeah.
Hii issue ya Konki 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 Master sio plan ya kiki. Nilikuwa namtumikia Mwenyezi Mungu.
Okay.
Viongozi wa dini wengi wameshindwa kukemea hivi vitu, wanashinda tu kwenye madhabahu. Lakini mimi nimejitokeza kukemea. Na mimi kama namtumikia Mwenyezi Mungu siachi kwenda club, siachi kwenda bar, kwa sababu wachafu wako kule. Machangudo wako kule, mashoga wako kule, wavuta madawa kule wako kule. I have to go there to talk with them, to advise them, to change them. Jana vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo huyu anaposema kwamba ni jina lake, mimi dunia nzima Konki ni hizi
Tatu.
Konki, Konki, Konki Master. Kwa hiyo hata wewe ukijiita Konki Kibudu ni wewe.
Uh-huh.
Ukijiita Konki Baga, labda ni baga la kuliwa, mtu anauza baga mtaani. Ukijiita Konki Ngedere ni wewe. Kwa hiyo hizi ruksa, lakini Konki tatu ni mimi, oili chafu, mamba, Dudubaya.
Ni za kwako hizo. Okay, kwa hiyo tuseme kwamba
Kwa hiyo mimi sihitaji kugombana naye kwa sababu ya Konki yake moja, kwa sababu hata Chege alishatoa ma t-shirt yaitwa Konki Master.
yeah.
Mbona sije kugombana na Chege? Sasa huyu anapokuja anashirikiana Mange Kimambi, anaongea hata don't give a F, ushaelewa.
Chege pia.
Kwa hiyo sipigage. Nimeona hata Harmorapa, umeona katumika si kwa Mange Kimambi, anasema mimi alishanikuwadia mwanaume akaenda kunifokonyoa. Nimezungumza leo. Huyu dogo kashazoea kiki.
Ni Harmorapa.
Harmorapa kashazoea kiki.
Yeah.
Anafikiri issue ni kiki. This is dangerous issue. Mimi nimejilipua.
Yeah.
Hii issue nimetaja watu wenye hela, nimetaja watu wanaofanya ushoga na watu wenye hela. Mimi muda wote naweza nikanyosha sumu nikapigwa risasi na nikafa. Hii issue ya kujitoa mwanga, hii issue ya ku clean society, hii issue ya kumpresent Mwenyezi Mungu, hii issue ya kumpresent Mtume Muhammad, hii issue ya kumpresent Jesus na Roho Mtakatifu.
Yeah.
Wewe Harmorapa unaleta utani kwenye issue kama hii.
Yeah.
Namwambia hivi, kama hii ni ardhi ya Kambarage anaoishi Mwenyezi Mungu, upepo wa Mungu lazima umwakie.
Okay.
Utamwakia moto wa Mungu unamwakia. Eiza aongee na Mange Kimambi, amkatie passport na visa akaishi naye Marekani, lakini
Kwa Harmorapa aondoke Bongo yani in short.
hawezi kunichezea kwenye hili.
Uh-huh.
Kwanza namzidi umri, ni sawa sana mtoto wangu wa kwanza anaitwa Maria, yeye. Pili, mimi ni baba wa Bongo Flava.
Okay.
Sisi ndo tumeanzisha Bongo Flava, sisi ndo tumezaa Bongo Flava. Kila Posa J, wakina Sugu, wakina nani. Wewe mtoto mdogo unakuja unaniambia mimi ulinikuadia kwa manoma kaenda kunifokonyoa. I don't give a fuck.
Lakini leo kupitia Instagram kuna clip inaonekana kwamba anasema kama vile alikuwa anakutania wewe ni mtu kwenye music na vitu kama hivyo, kama ameomba msamaha hivi. Msamaha wake unaupokeaje Harmorapa?
Haiko hivyo kaka.
Yeah.
Hata familia yangu inahofia hili jambo.
Yeah.
Ni jambo zito, jambo la harakati. Wewe unakuja kunitania mimi kwenye kiki. Mimi najua ufanya katuma na Mange Kimambi, na ndio maana Mange Kimambi kaiposti wa kwanza hiyo clip ya kwamba mimi Harmorapa kanikuadia mwanaume.
Yeah.
Harmorapa, I never met him. Sijawahi kukutana naye kabisa sehemu yoyote, na mkamuulize.
Hujawahi kukutana naye kabisa.
Kama sijawahi kukutana sehemu yoyote, kukaa naye sehemu yoyote, how ulinikuadia mimi mwanaume? How? Unacheza na familia yangu? Unacheza na brand yangu? Unacheza na haso zangu? Unajua nina machungu mangapi kwenye moyo wangu na huu muziki?
Yeah. Kwa Harmorapa amekukosea sana in short.
Sijasikitika alichokiongea, namsikitikia.
Yeah.
Moto wa Mungu lazima umuunguze.
Okay.
Sihitaji hapo kakilipo kake anaongea ongea kwenye internet na mtania tu.
Alikuwa anakutania na kuomba msamaha.
Uwezo ukanitania kwenye kifo. Uwezo ukanitania kwenye kifo.
Yeah.
Ushaelewa?
Okay.
Yeah.
Okay, tukirudi katika swala la wewe kuhusu na brand yako ya Konki sasa. Tumeshaanza kuona kuna watu wanavaa t-shirt zinaandikwa oil chafu. Mkwanja unakujaje hapo?
Kuna watu ambao nimeshawaruhusu watoe t-shirt kwa sababu mimi kwanza siko interested na kufanya biashara t-shirt. Kuna DJ Special nimeshamruhusu anatoka ITV afanye. When you come to me kwamba bwana hivi na hivi, ongea nakupa go ahead, kwa sababu sio kila biashara mimi naweza kuifanya.
Okay. Okay.
Kuna mtu anaweza akafanya biashara t-shirt, hata wewe unaweza ukafanya biashara ya karanga, anaweza akafanya Diamond Platnumz.
Yeah, okay.
Sasa na mimi siwezi kufanya biashara ya karanga, nifanye na mimi.
Okay.
Ushaelewa?
Naona saizi umerudi kwenye industry, kwenye music na kuna show takriban mbili. Hivi ninapozungumza nawe unaniambia unaenda kwenye show usiku wa leo.
Yeah.
Kuna show tena nyingine kesho Dodoma.
Jumapili
Jumapili I mean, ya. Music sasa unategemea kutoa ngoma zingine au utakuwa unapiga ngoma zile zile ambazo back to back za zamani?
ni back to back za zamani, lakini new song is a surprise. Yeah, surprise as soon as possible.
Yeah, okay.
Watu watasikia bomu limelipuka. Au sio bwana?
Okay.
Yeah.
Okay, tumeona saizi kila unapopita watu wanaomba kupiga picha sana na wewe. Hii inakukumbusha nini ulipokuwa unafanya muziki zamani?
Ya, ilikuwa hivyo siku zote, ilikuwa hivyo toka nimehiti mwaka 2000, watu kupiga picha na mimi ilikuwa ni jambo la kawaida. Hapa kati nikawa kama niko mafichoni kwa sababu unakuwa hauko kwenye majukwaa, ushaelewa, hauendi sehemu za starehe ufanye nini. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, lakini nafurahi mashabiki wangu makonki Konki Konki Master.
Wow. Hauna mpango wa kulichukua hilo jina ukaacha kabisa kutumia jina la Dudubaya ukawa unatumia hilo la jina la Konki Master?
Dudubaya is big brand, ndio jina la kwanza, kwa hiyo hizi zitaendelea.
Okay.
Konki inaweza ikatumika hata nikifungua biashara ikaitwa Konki, kama ni kitu chochote ikaitwa Konki, Konki Master.
Okay. Okay. Ushauri wa AY unauchukuaje? Usajili jina lako.
Nishasajili tayari COSOTA.
COSOTA.
Kwa hiyo mtu yote akijitusu,
Kwa hiyo uliosajili ni Konki, Konki, Konki Master.
Konki Konki Master tatu.
Konki zile zinakuwa tatu, alafu na Master mwishoni, ambao pia Wasafi wanaitumia katika promotion ya nani yao.
Yeah.
Mkwanja umekujaje hapo kwako? Au kwa sababu tu ameshakupa shavu la kuperform kwenye show zako?
Hayo masuala ya wao kutumia hiyo Konki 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 Master, hayo yanabaki mezani kati yangu mimi na Wasafi.
Itakuwa Diamond kakupa mkwanja mrefu sana brother. Hili sio uongo. Eh? Eh? Hili uongo kweli?
Konki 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 Master.
Diamond kapita nayo hiyo. Thanks brother for your time.
Pamoja sana.